Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongella ameambatana na Kamanda wa Polisi mkoani Arusha ACP Justin Masejo kuwatembelea na kuwajulia hali waandishi wa habari waliolazwa katika hospitali ya FAME Karatu baada ya kujeruhiwa na vijana wa jamii ya Kimasai wakati wakitekeleza majukumu yao ya kikazi katika kijiji cha Endulen wilayani Ngorongoro. Sambamba na hilo, Mongella ameagiza Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kuwasaka na kuwakamata watu wote waliohusika na tukio hilo la kuwashambulia waandishi wa habari wakati wakitekeleza majukumu yao.
Kama ninavyofahamika, naitwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, na nimekuja kuwaona ndugu zetu akina Habibu na mwenzake ambao jana lilitokea tukio la kihalifu wakiwa kazini kwenye eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Basi walivamiwa na wahalifu wakawaumiza na sasa wako hospitali hapa. Kimsingi kama serikali ya mkoa tunalaani kitendo kile, kwa sababu kwa taarifa nilizonazo wahusika hawakufanya tendo lolote la kumdhuru mtu yoyote. Walikuwa kwenye kazi yao ya kufuatilia wananchi ambao kwa hiari wanataka kutoka kwenye eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa mpango maalumu ili kupisha shughuli za uhifadhi na kwenda kwenye maeneo mengine ikiwemo kule Handeni Msomera. Na serikali imesisitiza wakati wote zoezi hili ni la hiari, lakini kama wajibu wa serikali kwenye mambo ya msingi, mifumo yake inawajibika kutoa hamasa kwenye mambo ya msingi na kuelimisha pale ambako hakuna uelewa. Sasa hao wahalifu waliotokea wakawadhuru kwa namna yoyote ile, na maelekezo yangu kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, haswa polisi, ni kuwapata watuhumiwa hawa na sheria ichukue mkondo wake. Nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za kisheria na utawala bora. Kwa hiyo kama uhalifu mwingine wowote ule, basi watasakwa, na kama yuko tayari yoyote kujisalimisha afanye hivyo, lakini katika hili halikubaliki na halivumiliki, kwa sababu nchi yetu kila mwananchi yuko huru kufanya shughuli yoyote ambayo haivunji sheria. Na kwa mpaka sasa taarifa tulizonazo, waandishi hawa hawakufanya jambo lolote la kuvunja sheria. Kwa hiyo hakukuwa na mtu yoyote mwenye haki ya kuwatendea hivyo walivyowatendea. Kwa vyombo vyetu viko kazini na nina uhakika kwa umakini wa vyombo vyetu wahusika tutawapata tu. Tukio hili ni la kihalifu. Kama anayehusika ni mkuu wa mkoa, ni mbunge, ni diwani, ni mwenyekiti wa kijiji, aliondoi dhana ya uhalifu, kwa sababu mkuu wa mkoa au mtu mwingine yeyote yule, kwa mujibu wa katiba yetu, hayuko juu ya sheria. Kwa hiyo uwe na status yoyote ile, nchi yetu hairuhusu kuvunja sheria au kuwadhuru watu wengine.
Ya kitaifa katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Kama jeshi la polisi tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, mpaka sasa tunaendelea na ufuatiliaji wa tukio hilo na tutahakikisha kwamba wale wote waliohusika tunawatia mbaroni kwa kuwa ni kinyume kabisa cha taratibu, na tunaamini kwamba uhuru wa mtu yoyote akiwemo mwanahabari au mwananchi yote wa Tanzania kikatiba anaruhusiwa kufanya shughuli yote mradi ni halali. Kwa hiyo kama jeshi la polisi tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuhakikishe kwamba waliohusika tunawatia mbaroni na kukomesha kabisa tabia za namna hiyo ambayo kimsingi ni kinyume kabisa na katiba na kinyume kabisa na maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba Mapema sana ufumbuzi wa shauri hili litapatikana na wanaohusika basi watafikisha kwenye vyombo vinavyotakiwa kisheria. Sasa ningeomba kusema kwamba kwa kuwa vyombo viko kazini, ningeomba kwamba taarifa kamili nitaitoa baadaye kwa sababu kuna mambo ya kiupelelezi pia. Kwa hiyo ningeomba kwanza kuwa na subira, nitaitoa taarifa baadaye baada ya kukamilisha kwa haraka sana upelelezi wa shauri hili.
Ilikuwa muda wa saa 10, saa 10 kama na robo hivi tulifika pale. Baada ya kufika tukawasha vyombo vya mziki kwa ajili ya kuwakaribisha watu, kuwaeleza dhana halisi iliyotupeleka pale na kutoa elimu juu ya na kutoa elimu juu ya kuhama kutoka hapo Ngorongoro kwenda Msomera. Kwanza tuliwatoa watu hali ya upotoshaji ambao ulikuwa unaendelea. Tuliwakaribisha watu kwa mziki pale, tukawahamasisha na watu walihamasika kusogea pale kwa ajili ya kutusikia. Wakati tunaendelea na matangazo, pembeni yetu kama mita 8 hivi ilikuwepo gari la mheshimiwa mbunge, na mbunge mwenyewe alikuwepo pale. Alikuwa anaongea na baadhi ya vijana wachache ambao walikuwa kama vile waliact kama wamelewa, kumbe walikuwa ni watu wazima kabisa, wala hawakulewa kivile. Baada ya watu kusogea pale kwa wingi, wakaona sasa kwamba wale vijana wakatumwa na mbunge, wakatoka pale kwa mbunge wakaja kama kutufanyia vurugu vile ya kuondoa, kututolea maiki yeah. Lakini baadaye wazee ambao walikuwa wametuelewa waliwaondoa wale vijana. Muda si mrefu kama dakika moja, wakaja tena wazee mmoja ambaye alikuwa ni katibu nadhani wa chama na ni msaidizi sijui nani wa mbunge, mhudumu wa mbunge. Walipofika pale wakaanza kuwafukuza wananchi ambao walikuwa wanatusikiliza. Wananchi walipoondoka, si tukawaambia kwamba kutishiwa ni kosa la jinai, hivyo wanapaswa kusogea, kwa sababu sisi nia yetu sio kuvuruga, ni kuwaelimisha tu. Atakayeelewa anafanya maamuzi yake yeye mwenyewe. Watu walielewa kwa mara ya pili, wakasogea pale kutusikiliza. Lakini baada ya dakika moja, baada ya dakika kama 2 hivi, mbunge yeye akawasha gari yake. Lakini kabla hajapanda kwenye gari akawa anafanya mkono hivi. Kuna kundi sasa kubwa la vijana takriban kwenye 200 na wakawa wanakuja anapewa ishara na mbunge. Walipoona wale vijana wamesogea kama mita 10 hivi, kama mita naweza nikasema 50 hivi, mbunge akawasha gari yake akaondoka. Alipoondoka tu kama mita chache, kuanzia kama mita 100 hivi, wale vijana walituvamia sisi, tukaanza kupigwa sasa. Si kwanza tuliwakaribisha tukijua kwamba labda wako kwenye burudani, wanakuja kwa kuburudisha. Kumbe matokeo yake wakawa wanasema zima zima zima. Bahati nzuri mkuu hapo akazima zile vyombo, na wale wazee ambao wengine walikuwa wanatusikiliza sasa wakawa wanawazuia, jamani, msifanye fujo, msifanye fujo. Lakini kwa sababu ya wingi wa wale vijana wakazidiwa nguvu wale wazee, ndio wakatufikia sasa, wakaanza kutupiga. Wakatupiga kweli, kama unavyoona tumejeruhiwa, hasa mimi na mkuu hapo, kwa sababu sisi ndio tulikuwa tumeshika maiki. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya ukalimani kwa lugha ya Kimasai. Sasa ndio wakatupiga hivyo. Baadaye niseme tu mkono wa Mungu ndio ulituokoa, ni mkono wa Mungu yeah. Na wengine wetu ambao wamejeruhiwa majeraha mbalimbali, wapo walioumia wakati wanajaribu kujiokoa, wapo ambao wameumizwa kwa kupigwa mawe, na vyombo vyetu vya usafiri vikawa vimeharibiwa kwa sehemu kubwa sana, hata vyombo vile vya muziki vikawa na vyenyewe vimeharibiwa. Tunashukuru Mungu tulitoka pale tukafika kwenye kituo cha polisi hapo Ngorongoro, tukapata PF3 na tukawaishwa hapa. Nashukuru Mungu tumepokelewa vizuri, matibabu mazuri tumepata, na mpaka sasa hivi hali yetu inaendelea vizuri.
Okay, labda walitumia silaha gani kuwashambulia ambazo zilikuwa zinatumika?
Walikuwa wanatumia fimbo, sime, rungu na mawe.
Mimi naitwa Elibariki Bajuta, ni naibu kamishna wa mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro.
Jana mnamo wa majira ya saa 12 jioni tulipokea taarifa kutoka kwa askari wetu ndani ya hifadhi kitueleza kwamba amepata taarifa kwamba katika eneo la kijiji cha Endulen kumetokea tukio la baadhi ya vijana wa Kimasai waliovamia watumishi wetu pamoja na wahariri pamoja na waandishi wa habari waliokuwa wanaendelea na zoezi lile la kutoa elimu kwa wananchi kuhusu zoezi hili la kuhama kwa hiari. Na baada ya kupata ile taarifa tulituma maaskari kwenye maeneo ya Endulen kuona nini kilitokea, na mpaka sasa tunaendelea na hiyo zoezi la kutafuta wanaohusika na tukio hilo. Taarifa awali inaonyesha kwamba wale waandishi wa habari pamoja na wafanyakazi walikuwa wanatoa elimu, lakini wakati wanatoa elimu, kundi kubwa la watu ambao ni wengi, bali ni vijana zaidi ya 100 waliwavamia na kuwapiga kwa mawe pamoja na fimbo, lakini vile vile walivunja hata vioo vya magari ya taasisi kwa maana ya magari ya Ngorongoro, na ilisababisha mpaka baadhi ya waandishi wa habari pamoja na baadhi ya watumishi kuumia na wengine walipelekwa hospitali FM hapa Karatu. Na sisi kama mamlaka kwa kweli hatukulipenda tukio hilo na limetusikitisha sana, kwa sababu tuliona sio jambo jema kwa watu kuchukua sheria mkononi na kuvamia watu waliokuwa wamekaa na wanaendelea na shughuli zao bila kuleta shida yoyote. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi leo tumeshaanza msako na operation kuwakamata wote waliohusika na wote waliofanya hiyo tukio tutawapeleka kwenye vyombo vya sheria.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.